Baada ya hiyo breki, Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema kwamba chanjo zinazotolewa mashuleni ni salama?
Katika kuhakikisha watoto wetu ambao ndio taifa la kesho wanakaa salama bila kusumbuliwa na maradhi, Tanzania imeamua kuadhimisha pia kujiungana na dunia katika kuadhimisha siku ya wiki, Masai, wiki ya chanjo duniani ambayo inaanza tarehe 21 mpaka tarehe 28.
Ndio.
Natumaini kwamba wengi wenu mnaijua, mwezi wa 4. Na kwa kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekumbwa na maradhi tofauti, maradhi mbalimbali, lakini sijui nyinyi wa Tanzania mnaonaje kuhusu chanjo? Mna mtazamo gani kwanza kuhusu chanjo?
Chanjo ndio zipo, ila kilichopo kikubwa ni kwamba wazazi na wanafunzi wenyewe hawajaipokea kikamilifu.
Kwa nini? Hebu tueleze kidogo, kwa nini unafikiri?
Kwa nini? Kwa sababu chanjo zingine zinatolewa, pengine unaambiwa mtoto awe ameshiba kwanza au awe hajatumia vitu fulani kama maziwa au nini, lakini wengine wanapopata ile chanjo pia zinawaathiri. Mimi nimewahi kushuhudia kuna chanjo ilitolewa mwaka jana mwishoni mwishoni mwezi wa 11 kama 12, watoto walitoka shule wanazimia njiani mpaka tunafanya msaada kuwaokota watoto.
Watu wengi hawajakuwa na elimu ya kufahamu hizo chanjo, na ndio maana unakuta hata wazazi wengine huwa wanapinga labda kuwapeleka watoto wao, lakini chanjo ni nzuri kabisa, na nafikiri kama watu watakuwa wanawajibika ipasavyo, nafikiri itakuwa ni faida kubwa kwa taifa.
Inaweza ikawa labda ni athari gani ambazo zinaweza kujitokeza endapo watu hawatahudhuria chanjo hizo kama watoto wetu mashuleni? Dada pale nyuma,
Kuna athari zinazoweza kutokea kwa sababu chanjo zipo kwa ajili ya kutoa kinga ya mwili dhidi ya magonjwa fulani. Kwa hiyo kwa kuwa Wizara ya Afya inakuwa imeshaidhinisha kwamba ziko salama, kinachofuata ni watoe elimu kwenye jamii ili kila mmoja aweze kupata chanjo hizo kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali.
Mimi naweza nikasema siwezi kujua kama zina madhara au hazina madhara, kwa sababu serikali inapoamua kitu kufanya haitoi ushirikiano kwanza kwa wananchi kupata elimu ili wawaandae wale watoto kiukamilifu, kwa sababu kama mwaka jana nilivyozungumzia huyu dada, sehemu nyingi ilionekana watu wengi wameanguka anguka ovyo mashuleni, lakini ingekuwa wanatoa elimu kwanza ili mzazi amwandae mtoto wake, pengine tungekuwa na mapokeo ambayo na sisi tungekuwa tunaweza kuandaa watoto, kwa sababu hata mimi na mtoto tupo shuleni.
Okay.
Na kingine sasa, unaweza ukaona hizo, tunaweza tukasema kinga ni salama au sio salama, kwa sababu kuna wengine hawakuchomwa hizo kinga, wanaendelea kuishi na maisha yao yako sawa.
vipi kuhusu mtoto wako?
Wewe upande wako ulishawahi kuchomwa hizo?
Sina kumbukumbu,
Lakini mwilini zinakuwaga zina alama. Mimi kama
sina kumbukumbu.
Kama ndui
mimi alama yangu iko upande huu tena kubwa tu.
Au mbwa alikung'ata bila kujua.
Kuna wengine zinapotea eh?
ni ya kwangu dijitali.
Wengine zinapotea.
Wote mmechomwa, si ndio?
Ah, mimi nayo.
Wewe unayo eh? Wengi wao wamechomwa. Basi sasa
Lakini ndio hivyo, kikubwa ni elimu, elimu, kwa sababu ndio maana unakuta sasa hivi wengine wanasema hizi zinakuja kuzuia vizazi vya watoto wanaokuja wasipate kuzaa sana. Sasa ni elimu mojawapo, ni changamoto ambayo serikali ilitakiwa itoe ufafanuzi.
Wewe kwako walipata chanjo?
Alipata japokuwa kupata madhara ya kuanguka anguka.
okay, sawa. Sisi watu wa Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti kwenye Zamandani. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Kwa hiyo tunapoongelea chanjo tunasema kwamba ni kitendo ni viini vya magonjwa ambavyo vimetayarishwa kiasi kwamba haviwezi kusababishwa magonjwa yote yale, lakini pale vinapotolewa kwa mtu vinamsababisha na kuwa na kinga dhidi ya magonjwa husika. Tunasema kwamba chanjo inafanya kazi kwa kufanya mwili wa mtu aliyepewa chanjo unazalisha kinga ya mwili dhidi ya yale magonjwa ambayo tunategemea kwamba tunayakinga ili asije akayapata. Huwa kuna makundi mengi kulingana na ugonjwa ambao unataka kuukinga, lakini hasa hasa makundi makuu huwa ni watoto chini ya miaka 5 na vile vile akina mama wajawazito, na vile vile labda kama kuna watu ambao wanategemea kusafiri katika maeneo ambako kuna baadhi ya magonjwa ambayo tunategemea kwamba wakienda kule inabidi wawe wamekingwa dhidi ya hayo magonjwa. Lakini tunawapatia akina mama zaidi kwa sababu wenyewe kulingana na jukumu lao la kujifungua, wakati wa kujifungua wanaweza wakapata maambukizi ambayo vile vile yanaweza akawaathiri watoto. Na vile vile Chanjo ambazo kwa sababu sasa wanaopata akina mama wajawazito ni zile kwa ajili ya kujikinga dhidi ya tetanus. Ukiangalia jinsi chanjo inavyofanya kazi, kwamba kuna baadhi ya chanjo ambazo ukitoa ni kweli unamwekea ni viini vya ugonjwa husika, lakini vinakuwa vimetengenezwa kiasi kwamba haviwezi kusababisha ugonjwa kwa mtu husika, isipokuwa tu kwamba vinachochea kinga ya mwili kutengeneza kinga dhidi ya ule ugonjwa, lakini haviwezi kumsababishia ugonjwa kabisa. Kwa watoto wa chini ya miaka 5 tunasema na diphtheria, ndio wanasema ni donda koo, alafu vile vile pertussis kwa Kiingereza tunasema, vile vile homa ya ini tunasema ni hepatitis B. Sana sana ni kwamba mtu asipopata chanjo kuna hatari kwamba anaweza akapata ugonjwa ambao ungeweza kuzuiwa akipata ile chanjo. Kwa hiyo ina maana kwamba ni rahisi sana kupata yale magonjwa, na akiupata tunasema kwamba dalili zinakuwa kali zaidi ukilinganisha na yule ambaye ameshapata chanjo. Lakini yule ambaye amepata chanjo anaweza akapata, lakini hata dalili zikawa kidogo, alafu na asipate dalili ambazo ni kali sana kiasi kusema kwamba ataumwa, aende hospitalini, alazwe. Lakini kama hujapata chanjo, hatari ya kupata ugonjwa inakuwa ni kubwa, na ukiupata hatari kwamba utakuwa ni mkali sana, na ikiwezekana hata kusababisha mauti unakuwa ni mkubwa sana.
Natumaini nimepata mwanga na undani kidogo kuhusu zamandani hiyo, kuhusu umuhimu wa kupata chanjo. Sasa kuna fikra gani potofu ambazo zinaenea huko mitaani kuhusu chanjo?
Ni kutoelimishwa vizuri, kwa sababu haya matukio akiona kama hivi watoto wanadondoka, kunakuwa mtu mwingine hana tena elimu zaidi, anaona mwanangu akienda ndo atakamkuta yale yale, anaacha, anasema ah, chanjo ni mbaya bwana, lakini hakujua vizuri, hakuelimishwa vizuri.
Ila kama watoa chanjo wenyewe wakijipanga vizuri, wakafikisha elimu katika kwa umma, basi sidhani kama kutakuwa kuna fikra.
Lakini wangekuwa wanaandaa, kwa sababu shule inabidi ite mikutano na wananchi wazungumze kwamba jamani, siku fulani tutakuwa na chanjo. Wanatoa elimu kupitia kwa mzazi. Sasa mtoto ukimkuta shuleni anachomwa tu, ndo wao sasa wengine wanaanguka, wengine ndo wanapata majeraha ya aina hiyo.
Sawa. Kuna mpango wa taifa kuhusu chanjo ambao umelenga makundi makuu mawili. Makundi haya makuu mawili ni watoto wa miaka 5 kushuka chini, lakini pia wanawake ambao wako tayari kuzaa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 49. Nyinyi mnafikiria kwa nini wamelenga makundi haya makuu mawili?
Lengo lake ni kupunguza maambukizi ambayo yanaweza akasababisha yule kiumbe ambaye yuko tumboni akapata maambukizi kutoka nje, kwa hiyo anayazuia.
Okay, kama lengo lake ni hilo, kupunguza au kuzuia, kwa nini watu wana fikra hizi potofu za kuzania kwamba kama kaka hapa yetu kasema kwamba wanataka kupunguza idadi ya watu wengine, hiyo inatoka nini?
Ndio.
Hawaelewi lengo ama tatizo liko wapi hapa?
Ni kwamba hawaelewi lengo.
Hapo ni
Walieleweka.
Lengo
kikubwa bwana, ni elimu, hamna elimu. Ni kama vile wenzangu waliopita hapo wanavyosema kwamba kiongozi wamekaa idara fulani, wamelala, wameamka asubuhi, bwana leo kuna chanjo. Kwa hiyo wazazi watu hawajui.
Mimi nafikiri kitu kimoja ambacho kinaonekana kipo. Unajua serikali inapotoa labda tamko labda kwamba kuna chanjo ya kitu fulani inatakiwa ifanyike. Mimi nafikiri serikali inakuwa na maana nzuri kabisa, na wala hakuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikapitishwa na serikali ambacho kina madhara. Tumeona chanjo nyingi, tuacha hizi ambazo tumezungumzia. Kulikuwa na chanjo kama labda unasikia ile ya mabusha, si matende, si. Lakini pia alikuwa ameongea mengi sana kuhusu ile chanjo, kwamba labda wanamaliza si nguvu za kiume kwa wanaume, si nini, lakini ukitazama sana hivyo vitu havina ukweli wowote. Lakini pia kitu ambacho mimi nimekiona sasa hivi kipo, unajua kuna usiasa sasa hivi ambapo pia unaingia. Serikali inapofanya chochote ambacho kinakuwa pia kizuri, kuna wengine wanaingiza usiasa ndani yake, wanapinga hata kama kuna kuwa na ukweli au kutakuwa na uzuri ndani yake. Kwa hiyo inafika kipindi tu elimu ni kitu cha muhimu sana kutolewa pale lolote ambalo linatokea, labda kama kuna chanjo kama hizo, wazazi lazima wapewe elimu kwa sababu wazazi wana jukumu kubwa la kuwaelimisha watoto wao.
Unajua serikali pia ina lengo lake ni zuri, inataka kuzuia vifo. Inasemekana kwamba watoto 550 walifariki kutokana na ugonjwa huu wa pepo punda. Sasa hilo ni kosa la nani?
Makosa yani yanakuwa kwa upande zote, kwamba wanaotoa chanjo wanatakiwa watoe na madhara yake ambayo yanaweza kutokea. Kuna yale madhara madogo madogo ambayo yanaweza kujitokeza labda kutokana na damu ya mtu, labda ile dawa ikamuaffect kidogo, lakini kuna njia ambayo anaweza akatibiwa.
Mimi naona kama alivyosema dada hapa, tatizo ni pande zote mbili, kwa sababu unakuta hata hii serikali yenyewe Unakuta ni huku mjini tu ndo elimu inatembea, lakini na vijijini napo unakuta elimu hakuna. So kama kitu kama leo unavyotuelimisha hapa, tunavyopata mada kama hii, lakini huku vijijini hamna mada kama hii. Kwa lazima wafe wengi, kwa sababu unakuta wazazi wengi hawataki kupeleka sababu hawapati elimu.
Ina maana chanjo hii ambayo inaenda mashuleni ni shule za mjini tu, mheshimiwa pale pembeni ulionyosha kidole.
Mimi kama asilimia kubwa ni mjini tu. Alafu kitu kingine ningependa labda serikali, ndio wote tutakuwa mzazi ana makosa, serikali na makosa. Katika hapo kosa lolote likatokea, mtoto kaathirika na chanjo, serikali ichukue jukumu la kumtibu aza hata nje ya nchi kutokana na madhara aliyopata katika chanjo, kwa sababu ndo mwanao umeshampeleka kashapata madhara, ni kwamba biashara imekwisha, utamtibia kwa hela zako mwenyewe. Huna hela, mtoto kapata madhara, ukaangalia utampeleka tena kwenye chanjo? Ndio vitu kama hivi vinatoka, mtu anaona kashapata madhara huyu, mimi nikampeleka kwangu wa nini? Ilitakiwa imgharamie mpaka apone.
Na pia wao wanajua kwamba kuna maudhi au madhara kidogo ambayo yanaweza kujitokeza, ili wawe attention kwamba ikitokea hivi kwamba tuliambiwa hii inaweza kutokea na ikitokea itaisha, au kama ikitokea kuna jinsi ya kutibu, ndio watu wanaweza kuwa na tayari.
Mimi naweza nikasema kwa sababu serikali inakuwa imeandaa ratiba yake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Kwa ile kalenda huwa naitumia sana kutoa elimu kwa walimu ili walimu kuandaa mikutano ya kuelimisha watu mashuleni.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu wote, wamekuwa kwenye kitu kimoja, wamesema elimu haitoshi, elimu haitoshi. Serikali inabidi iende mitaani ikawaelimishe watu kabla haijaamua kufanya jambo. Elimu haitoshi.
Na kuna wale wengine inasema hivi, sindano ile inauma sana, inyengeswe hata ya maji ipondwe pondwe wanywe.
Nikasema hivyo Masai.
Mheshimiwa pale.
Sasa hivi tuendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.